Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Sawa, mimi nikutoe hapo. Nataka nikulete huko kwenye hizi mambo za familia na mwanamke wako. By the way, hongera kwa sababu tangu nimeanza kumfahamu Dullvani sijawahi kuona ama kusikia akitangaza mahusiano yake. This is the first time umetangaza mahusiano na umeyaweka public kabisa. Hongera kwenye hilo kwanza.
Penzi shata shata.
Ai, penzi shata shata, wambea tunatafuta kila namna ya kulichokochoa hilo penzi ili mradi tu, lakini bado hongera.
Yeah.
Na nimesikia process za ndoa, ila bado sintofahamu imekuwa kubwa. Kwa mujibu wa maneno yako, ndoa ilitakiwa iwe mwezi wa tatu kama sikosei, wanne ilikuwa okay, ilitakiwa tuende tukasherehekee mawifi.
Wanne ni wanne.
Sasa mda huo wifi, mimi niko lele lele, si tungevaa vijora, si tungevaa nini, hata sijajua, ila tungevaa tu sare zetu tukaenda shughulini huko tukacheza. Ilikuwaje? Harusi imehairishwa?
Harusi iliahirishwa kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike. Sasa mwezi wa tatu ilikuwa Ramadhani, eh?
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu ni kidogo vya entertainment. Kwa hiyo kuwaingiza watu kwenye mambo ya entertainment Ramadhani, so kila mtu anaweza akasherekea yani mtakachokifanya.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana tukaona tulishindwa kufanya hivyo, basi tusogeze mbele ili tupate time ya kufanya hayo mawili matatu.
Okay, ndo tukaweka mwezi wa nne.
Yeah. Ndio tukaweka mwezi wa sita.
Wa sita.
Mwezi wa sita kwenye tarehe 19.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini ile sintofahamu ya familia uliisikia na wewe?
Ipi hiyo?
Ile ya Maimartha. Si unajua Maimartha, mamangu Maimartha alipiga simu kweni kwenu akasema hiyo ndoa, wakasema wao hiyo ndoa hawaijui na hawajaisikia na hawajawahi kujua kama binti yao anaolewa kwa sababu hawajapokea barua, hawajapokea mahari wala hawakujui. Yaani in short hakuna wanachokijua kukuhusu wewe.
No.
Ndio hivyo Maimartha aliongea hivyo na ndugu zake upande wa mkeo.
Kwamba anjui mimi?
Hawakujui.
So kweli bana. Unajua mitandao ina mambo mengi, eh? Na moja ya kitu cha mitandao ni story ambazo mbaya ndo zuaga zinaenda sana.
Zinaenda sana, yes, that's true.
Kwa hiyo sometimes nyinyi waandishi wa habari mnapoona kuna namna mnatakiwa mfanye labda mpate numbers, nyie mnauaga mnafanya tu. Hiyo story mimi nilisikia ila sio story ambayo ina ukweli.
Okay.
Sio story ambayo ina ukweli.
Na sio kwamba wale waliopigiwa ni wakwe zako kweli.
Bana, sio kwa vicheko vile.
Oh, wao ulivisikia baby. Jamani, wako walichachuka siku hiyo.
Sio. Unamuona mke wangu alivyo.
Yes, ni mpole sana mpaka raha.
Na yule mzungu ujue. Yaani nikwambia mzungu, mzungu sio mzungu kumsifia, yani yule ni mzungu.
Mzungu wa nafsi na mzungu wa roho nasema.
Yaani sio mzungu wa roho, mzungu mpaka mzungu.
Okay.
Hiyo umeelewa eh? Kwa the way yale maneno mtu alokuwa anaongea ukimkompea na yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwenye vitu vingine watu tu hayo wanajiongeza.
Okay.
Hamna ukweli bwana kwenye hilo. Labda watu tu wametaka kujifurahisha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo yale aliongea Maimartha ni kuna uongo ndani yake.
Big time.
Asilimia kubwa. Ulipigiwa simu na yeye mwenyewe?
Na nani? Lini?
Yeye Maimartha au kupokea lakini.
Mi siwezi kupokea simu zake. Mimi unajua mtu sometimes unakuta unamheshimu lakini yeye anaamua kuvunjia heshima tu kwa sababu labda kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo inakuwa inaumiza yani. Unaona sasa bwana ndani ningeenda kumheshimu chizi. Na mheshimu mtu ana akili zake timamu hapa anafanya mambo yake mambo ya ajabu.
Alafu kumbe hamna kitu.
Kwa hiyo sasa hivi ukiniwekea chizi na ukiniwekea nani sijui umesema, mi bora hata nikakae na chizi nipige naye story.
Maimartha, Maimartha. Kwa Maimartha na chizi ni bora?
Kwangu mimi bora nikae na chizi nipige naye story.
Kwako wewe.
Kwa sababu nilikuheshimu,
Okay.
ukuthamini, yani ukataka kufanya vitu kwa faida yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi chizi ana nafasi kubwa sana kwangu.
Kuliko hata Maimartha. 100% big time mwenyewe anasema.
Asilimia kwangu.
Sawa sawa. Mi nataka nikuulize hivi ile siku ambayo ulizungumzia kuhusiana na issue ya wewe na Pili, ulikuwa hujui kama anakurekodi?
Nani?
Maimartha. Ile siku ambayo ukaja ukacomment pale maneno mengi sana, matusi mengi. Nikasema ndugu yangu hatujafunzwa hivi sisi.
Nilikuwa najua ananirekodi. Nilikuwa naelewa kwamba ananirekodi.
Na nilimjibu vizuri tu kwa sababu nilikuwa najua ananirekodi, ila nimeshangaa kuna baadhi ya vipande sijavisikia wala kuviona. Vimewekwa vipande ambavyo labda niliongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwenye interview yoyote ninavyojua mimi sheria, mtu chochote alichokiongea kinabidi kiwepo hapo.
Labda yeye mwenyewe aombe kisiwepo hicho.
Labda yeye mwenyewe aombe kwamba bana, hiki toa, hiki fanya hivi, hiki fanya hivi. Lakini sasa wewe unapoenda kuedit kwa manufaa yako mwenyewe, ndo naposema Chizi anakuwa na nafasi kubwa sana kwangu kuliko mtu ambaye unamheshimu alafu
Kuliko mtu ambaye ana akili timamu. Sawa sawa. Nataka nikuulize pia, kuna nini kinachoendelea? Ni mkataba umeisha? Maana nakumbuka tulilizungumza ili, kama unakumbuka vizuri, tulizungumza ili Tabata, ukasema mkataba uliisha, lakini pia tumekubaliana kuongezeana mkataba, alafu mwisho wa siku nikawa sielewi kinachoendelea. Ni kweli kuna sintofahamu ya ugomvi between wewe na Pili Kitimtim ama nini hasa kinaendelea? Maana hata ule ushikaji hamna kabisa ujue, eh? Tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo mlikuwa mnapostiana mpaka kwenye mambo ya birthday na nini, ukifanya kitu unampongeza, lakini sasa hivi hamna hiyo mwanetu.
Watu si unajua wanakuwa, watu wanakuwa. Mimi sasa hivi nina familia, nina mke, kwa hiyo kuna vitu tu unakuwa unapunguza labda baadhi ya marafiki wa kike ambao unaona labda sasa hivi hatuna kitu ambacho kinaweza kikafanya tuwe karibu, unaona
Acha huyu nimweke pembeni.
ngoja huyu kwanza atulie, huyu hivi, huyu hivi au huyu hivi. Lakini kuongea sisi kama binadamu tunaweza tukaongea, tunaweza tuka nini, so yeah.
Kwa maana hiyo mnazungumza na Pili.
Na nani? Nani?
Na Pili.
Tunaongea.
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara mwisho kama mwezi wa pili, kama sikosei, kama mwezi wa pili.
Okay. Sawa sawa.
Nilikuwa naalika watu wa
Kwenye harusi.
kwenye harusi.
Okay. Na wewe ukamtumia message.
Kwa hiyo naye nikamwalika. Kaambia basi utawashirikisha na wengine kule. Naongea hivyo hivyo hivyo.
Hivi ile story ambayo aliweka Maimartha mtandaoni kwamba ulikuwa uko karibu sana na mwanaume aliozaa naye, kuna ukweli?
Yani that's bullshit. Huo ni ujinga ambao kwa mimi nilipofikia, mimi yani kwa sasa hivi ukizungumza na mimi, yani sio labda yule Dullvan tu, yule mshikaji tu nini, unajua nabeba familia yangu. Sawa, familia yangu mimi imekubali vyovyote ninavyofanya kwa sababu ndio riziki yangu iko hapo. Lakini na mke, kwa hiyo nabeba na familia ya mke wangu. Kwa hiyo unapoleta story ambazo za kipumbavu, yani inakuwa mimi yani si inakuwa yani nakumind kweli kweli.
Okay.
Sijui umeelewa. Mimi binafsi, let me tell you a thing. Umeniona mimi? Mimi yani ngoja, sina njaa, sikuzaliwa kwenye njaa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nakuwa sina sababu yoyote ya kumcheki mtu yoyote kwa kitu chochote. Yaani mimi siwezi kumcheki wewe mwanaume wako. Nitakwambia kitu. Baada ya hiyo story kuwa hivyo, ndo nikakaa nikawa najiuliza mwenyewe. Unajua kuna sometimes unaweza ukasikia vitu ukasema au kweli nilifanya au kweli ilikuwaje, ngoja nikae chini nifikirie
Au kweli lilikuwa hivi? Nifikirie mara tatu tatu.
kuna siku nani
Pili ama Pili.
Pili alikuwa anaumwa kama alipataga kama akawa kidogo hayuko sawa kiakili.
Oh yeah. Depression naikumbuka ile kidogo, hayuko sawa kiakili. Yes.
Mimi kwa huruma yangu, yani kama mshikaji, nikampigia kuna dereva wake ambaye alikuwaga dereva wangu, ila yeye alikuwa amempenda yani.
Amempenda na akawa anamtumia.
Kwa hiyo nilivyokuwa naenda naye kwenye kushoot kitimtimu, ananiambia bwana huyu napenda the way anavyojituma, the way yuko sharp nini na nini. Nikamwambia basi fresh, wewe kuwa naye.
Kuwa naye tu hamna shida, yes.
Mimi kuna mko wangu mmoja naweza tu nikampa hiyo kazi akawa ananiendesha nini, nikawa naye nampa riziki fresh fresh. Yule jamaa nikampigia nikamwambia bana, nasikia Pili 1 2 3, vipi hapo kuna ukweli gani? Akaniambia bana, hapa Kuna 1 2 3 4 5 6 7, yani akanielezea situation kwa sababu pia ni mtu ambaye anaishi kwa Pili sometimes.
Oh yeah.
Kunambia vile, akaniambiaje, hata shemeji anamuulizia, anasema hajampata kwenye simu hivi na hivi na hivi na hivi. Sijui umenielewa eh? Nikamwambiaje? Sijui yeye hapo sasa ndo sikumbuki, lakini I believe ni yeye. Akaniambia basi ngoja nikutumie namba ya shemeji uongee naye.
Namba ya shemeji ili uongee naye. Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
Sawa sawa.
Na hapa kwa jina la Mungu. Na hapa kwa jina la Mungu.
Kwa jina la Mungu. Sawa sawa.
Nilimpigia sababu wakati naongea naye, na unajua kwa nini niliweza kufanya hivyo?
Kwa sababu ya kutaka kujua hali ya Pili.
Cha kwanza, lakini cha pili ni kwamba kuna kipindi tulisafirigi na mimi Pili na huyo mtu wake na mdogo wake Pili wa kike. Tuliendaga Zanzibar. Tulivyoendaga Zanzibar ndo tulikuwa na huyo jamaa, huyo shemeji.
Shemeji alikuwepo. Oh yeah.
Tukakaa kule kama siku 4 5 hivi. Sijui umeelewa, yani tulikula, yani tulienjoy sana. The guy is very good guy. Yani nikwambia it's very good guy ni kwamba kama mtu kweli unakuwa una tamaa au kama mtu unakuwa labda ni mtu wa kujipendekeza, kama ni mtu sijui limbukeni, kweli unaweza ukawa unamfatafata yani.
Ukawa chawa sasa.
Ukawa chawa, sijui umeelewa eh? The way tu alivyo. Tunajua mtu akiwa na labda yuko vizuri kwenye kipato, alafu is good, yani is charming, is nini, unajua mtu unaweza ukataka kumvaa kama una hulka hizo.
Kwenye pesa. Muda wote. Yes, that's true, that's true.
Hiyo pia ilinifanya mimi niweze kupata hata nguvu ya kuniambia chukua namba yake nini na nini, ya kumpigia, kwa sababu tushawahi kuonana naye, tunajuana, tunapiga story, unajua, na ni mtu ambaye kiukweli ni shabiki yangu.
Ya kumpigia. Yes, kwa sababu ushawahi kuonana naye, anakujua pia. Yes. Yes.
Hata yeye mwenyewe huwaga anakiri, bana, the guy is good in acting nini na nini hivyo. Nikampigia kweli. Nakumbuka sasa kutokana na hizo maneno ndo labda nika connect dots, kwa sababu nimeongea naye mara moja tu kwenye maisha yangu.
Ukasema labda kwa sababu nilimpigia
Labda kwa sababu ya ile situation basi mtu akachukulia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hivyo.
kama naongea naye sana. Oh yeah.
Nikampigia kweli mara hiyo bana, bro vipi cool, kwa sababu jamani anajua kizungu tu.
Moja.
Nikapiga naye pale, nikaongea naye, akanielezea situation, nikamwambia basi fresh.
Hamna shida.
Pili alivyorudi online na kuwa sawa, nikamcheki, nikamwambia bro, I was very scary, yani nilikuwa naogopa kinoma, mbona huyu mtu simpati, alafu nasikia story hivi na hivi na hivi na hivi, vipi uko poa? Kaniambia niko poa. Nikamwambia yani nilikuwa naogopa kiasi kwamba mpaka nikampigia shem lake, nikamuuliza bana uko na Pili, kwa sababu alikuwa kama anatafutwa, aliondoka nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo akawa anatafutwa. Sio situation nzuri.
Oh yeah, that ni lazima ujali.
Nikiwa kama rafiki yake lazima ujali yani.
That's true.
Utafute kila aina ya mbinu huyu mtu yani ijulikane yuko wapi, anafanya nini. Sasa sisi tunaweza tukawa tunamtafuta, kumbe mtu kafungiana hotelini na mwanaume wake.
Mwanaume wake ndio, ni kweli.
Kwa hiyo pia ni mtu ambaye anapaswa kuulizwa kwa sababu alikuwa hajaulizwa. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho.
Na ya mwisho.
Sikumbuki hata namba yake kama ninayo, kama nilisave, na siwezi. Kwa bro, yani
Utasave namba yake ya nini na sio mtu ambaye mnapigaga story.
sio mtu ambaye tunapigaga story, tumekutana kwa sababu is not.
Hayuko kwenye cycle yako.
Yani nafanya nini hapo? Nikugande unanipa nini? Yani nikugande kisa sijui labda we ni mwanaume wake mshikaji wangu, yani for what? Mimi sio mdananda, mimi sio chawa, sina njaa, sina dhiki, nimetoka kwenye haya maisha. Hapa nilipofika pia ni kwa juhudi zangu. Watu sio za
Sio za mtu. Haujashikwa mkono.
tunasaidiana tu, lakini energy kubwa ni mimi mwenyewe. Sijui umeelewa? Sina namna yoyote inayoweza kufanya nikamtegemea mtu yoyote kwenye kitu chochote. Kwa hiyo Pili pia she's my friend. Lakini kila mtu ana mapungufu yake. Unajua mimi ninaweza kawa na mapungufu yangu, lakini moja ya mapungufu ya Pili, anapenda kusema uongo uongo kwa ajili ya sometimes kujifurahisha, labda sijui nini. Anapenda kusema uongo uongo. Yaani anaweza tu akakaa labda na mtu akamhadisia vitu vya ili mradi tu labda sijui ajikoshe au nini, sijui umeelewa? Kwa sababu kuna siku Au basi.
Ilo inaonekana ni kubwa sana hilo.
So
kwa maana ulishawahi kuletewaga maneno na watu kwamba Pili anaongea hivi na hivi na hivi na hivi nje kwa watu huko na nini?
Yani hivyo hayupo hivyo. Hayupo hivyo kusema ukweli. Yani sijai kusikia kwamba labda amekaa na kuzungumzia vibaya, lakini mimi namjua.
Unahisi haya yaliyoendelea ni kwa sababu pengine inawezekana yeye atakuwa ameongea?
100%.
Okay.
100%.
Yeye mwenyewe muhusika.
Yeye mwenyewe muhusika. Ndio maana nilimind sana.
Okay.
Kwa sababu yeye akae na mwanaume wake amuulize.
What happened?
Dully ashai kukucheki, una chat na Dully au nani? Yani for what? Mimi sio mshikaji wangu wewe.
Alikuta hiyo calls ya siku moja ndio maana.
Ni mimi no. Mimi ndio nilimwambia kwamba bwana ulivyokuwa huko 1 2 3 ilibidi nimcheki jamaa. Sijui umeelewa? Ilibidi nimcheki jamaa. Sasa kama nilikuwa nataka ni hide vitu, kwa nini niseme? Yaani kwamba ndo ningekuwa mdananda yani yule mtoto wa mjini, yani kwamba yani mimi huyu shemeji yangu na mganda, yani kwenye 1 2 3 na mimi nipo hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ai bana.
Neno moja kwa Pili tunamwambiaje kutokana na hili lililotokea? Kuna namna kama ushikaji unakuwa mapungua hivyo.
Sina cha kusema. Sina cha kumwambia mtu yoyote.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Haya.
Ila kuna namna Pili akikuhitaji una uwezo wa kufanya naye kazi.
Hiyo hapana, nisiwe muongo. Mimi niko very straight. Umenielewa eh? Siwezi kusema ndio sijui nimfurahishe nani. Siwezi kwa sababu hata mama yangu ni mtu ambaye yani anasema yani sijui alisema nini, nikamwambia mama mimi siwezi kurudi tena kwenye hivyo vitu. Yani mimi sasa hivi siwezi kuniweka kwenye kipindi cha mtu. Mimi sasa hivi natakiwa niwe na kipindi changu. Sijui umeelewa eh? Ngoja nikwambie kitu. Hii hakuna mtu anayejua.
Oh yeah.
Na hata sijui It's a new one.
It's a new one.
Na nakupa tu wewe kwa sababu mimi sasa hivi sipendi, sitaki drama. Kwa hiyo kama namaliza kitu namaliza.
Oh yeah.
Yaani tusitafutane tafutane na watu.
Tusiekeane mambo mengi. Oh yeah.
Mimi nakumbuka ilikuwa 2019 au 2020 hapa. Nilipigiwa simu kutoka Nairobi, Kenya na mtu anaitwa Barbara na Onesmo. Dully, naam, nane, wakajitambulisha. Mimi naitwa Barbara, niko na mfanyakazi mwenzangu Onesmo. Tunatokea Multi Choice DSTV nini na nini. Unaweza ukatutengenezea kipindi cha TV na tunaitaka character yako ile ile ya Mama Chogo. Nikamwambia yeye anaweza. Tukupe muda gani? Nikamwambia nipeni mwezi.
Na watumie proposal nzima.
Na watumie hayo, walikuwa wanataka ni shoot. Na walikuwa wanataka ni shoot afu niwatumie demo waone kazi inaendaje. Nikamwambia naweza mwezi. Kiukweli na mimi nilikuwa busy busy nini, naingia hapa na hapa, kuna jamaa naye nilikuwa ana production kali naye anafanyaga kazi na DSTV. Nilimtafutaga nikamwambia bwana, mimi nimetafutwa na watu hawa wanahitaji kufanya kazi na mimi. Nani? Kweli? Sababu yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi na DSTV kwenye kipindi cha maharusi kile na kuna kipindi kile cha Joti. Kwa hiyo nikajua huyu director ana vifaa, yani jamani ana vifaa. Nikamtafutaga. Anaitwa Raki. Sasa hivi ni mpiga picha wa rais wa Zanzibar.
Yes, ikawaje? Oh, kuna kitu tunakiandaa sasa hivi cha Dully ama?
Subiri basi.
Tunajua sisi wambea tunawaiki.
Sasa subiri nikupe utamu. Sema kwambia sasa hivi nataka nimalize, nikimaliza. So tena mwandishi, bana kuna nini? Yani hapa kila kitu ndo namaliza leo.
Tunamaliza.
Kwa hiyo waandishi mtachukua hizi video mkizitaka mtakuwa mnapost kwenye YouTube zenu.
Ikawaje?
Tukakaa kweli. Tunaenda tunakutana, tuna set hivi, tuna brainstorm idea nini na nini, mwezi ukapita. Mwezi kupita wakanipigia tena. Vipi, mbona kimya? Tukupe muda gani? Nikamwambia naombeni wiki. Wiki ikaisha, nikawa sijafanya. Wakanipigia wao. Na hapo kumbuka mimi natakiwa nifanye kipindi Kitimtim kitoke DSTV Kiwekwe kipindi changu, kwa sababu Kitimtim ni kipindi ambacho kilikuwa hakifanyi vizuri kwa muda huo, sijui umeelewa. Kwa hiyo kilibidi kishushwe, alafu kiwekwe kipindi changu, sijui umeelewa. Ndio maana wakawa wanataka ule Uswahili na wakawa wanaitaka ile character ya Mama Chogo, sijui umeelewa eh?
Okay.
Ilivyokuwa imeshindikana hivyo, mimi kufanya kitu changu, nikapigiwa simu tena na Onesmo na Barbara, wakanambia pale DSTV kuna kipindi, hicho kipindi tunaona hapo una fit kwa sababu kina kama maudhui fulani pia ya Kiswahili. Nikamwambia oh, kinaitwaje? Kinaitwa hivi na hivi. Nikaingia kwa sababu nilikuwa sijawahi kukijua, nisiwe muongo.
Hujawahi kukitazama kabisa.
Sijawahi kukitazama, sijawahi kukiona. Baada wale kunambia hivyo, ikabidi mimi niwaambie basi sawa na she was msanii na alikuwa hapo kwenye hiyo DSTV sijui nini nini hivyo. Nilikuwa sijawahi, shahidi ya Allah, sisemi kujifurahisha, sisemi sijui kwa ajili ya nini, nasema si kitu cha ukweli. Nilikuwa sijawahi kumjua, nilikuwa sijawahi kumuona. Lakini mimi hakuna mtu ambaye kipindi hicho anijui mpaka sasa hivi. Yani very hot, yani unajua ile pale mtu ndo unaanza kutoboa, yani ndo unakuwa uko hapo yani.
Uko juu ya.
2020 hiyo.
Sawa sawa.
Yani uko hapo wa moto yani. Nikakutana naye kwa mara ya kwanza pale pale tena DSTV. Mimi mwenyewe nikawa najua yule ni mtu hapo hapo DSTV, labda mfanyakazi nini.
Mfanyakazi wapo hapo.
Tukawa tuna bargain sasa hapo. Bana tunataka 1 2 3 na kipindi changu bana kiasi ngapi? Mimi nikawatajia dau langu. Nakumbuka walishindwa. Wakashusha kidogo. Ila kwa maono yangu nikasema let me do it. Sababu yani nisipoteze hela wakati sijui tena hela itakuja lini. For the first time mimi ndo nakubali kufanya kazi ya hiyo Kitimtimu na hakijawahi kutolewa mpaka leo tangu nilivyoanza kuingia, na ndo kilikuwa kipindi namba 1 cha comedy, ndio kipindi ambacho pia kilikuwa kinachukua tuzo, sijui umeelewa eh?
Baada ya wewe kuingia.
Sisemi mimi ndo nimekifanya kiwe hapo, lakini nguvu yangu imetumika kubwa sana pale.
Kwa asilimia kubwa, yes.
Wenzangu tupo, kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana kitu chake, sijui umeelewa. Kila mtu ameplay part yake vizuri, sijui umeelewa.
Yeah, that's
Lakini mimi pia nimeplay part yangu vizuri tena pakubwa, sijui umeelewa eh?
kuelewa.
Kufanya watu wakijue, kama walikuwa wanakijua basi wakijue zaidi, kutokana na akaunti zangu za mitandaoni zilikuwa kubwa. Kwa hiyo nitakapoposti kitu chako lazima watu watazingatia.
Lazima iende.
Kitimtimu hakijawahi kuyumba nilivyokuwepo pale, maybe mpaka sasa hivi.
Kweli.
Hiyo ndio historia fupi, ndugu mwandishi.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Ina maana tumeua vyote, tumesema ukweli leo nini kilikuwa na imekuwaje mpaka tumefika hapa. Sawa. Nena nao jambo mashabiki zako, tunawaambiaje? Tuna miss Mama Chogo, tunatamani kumuona Mama Chogo. Kama hujatuletea Mama Chogo basi tuletee mtu mwingine. Eh? Tumemisi vile vituko.
Tutafanya, ngoja sasa hivi ninaekaeka nyingi jamani, harusi, sherehe hizi. Kwa sasa hivi kidogo ninaekaeka nyingi, ila
Kadi yangu bado sijapata.
kadi access kadi unayo kabisa. Kadi lazima upate.
Access kama zote. Sawa bwana, mimi niseme asante sana.
Sawa, nimekupa hizo zote kwa sababu tulikuwa wote DSJ pale.
Kwa sababu ni ndugu yako.
Ndugu yangu, kwa hiyo enjoy leo.
Hutaki niteseke.